Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Now, imagine, let's say, umeweza kutoa ujauzito, then later on, after let's say a day or two, you start having an extreme fever, joto la mwili linapanda, the bleeding doesn't seem to stop, na after some time pia labda unaanza kutoka na harufu mbaya ama hata before utoke na harufu mbaya. Now hizo symptoms zote ambazo utakuwa nazo, ikiwa utakuwa umekuwa na hizi dalili tatu ambazo nimezitaja, then it is very likely that you might have already picked an infection, na ni vizuri sana uweze kutembelea hospitali haraka iwezekanavyo so that you can be able to uweze kukumonitor, na if possible, if it is an infection, uanze kupewa the necessary antibiotics ambazo zitaweza kusaidia. And that is why it is important if you happen to do an abortion at home ama ikitokea mimba yako imeharibika, because I forgot to mention that in the beginning, ni vizuri uweze kutembelea hospitali so that you're also given medication to try and prevent you from developing an infection. No, kwa Kiswahili watu unasikia wanaita kusafisha, yeah? So kusafisha is usually in involve the whole aspect of preventing you from developing an infection. Now, in addition to that, there might be a possibility kuwa kuna sehemu za mimba ambayo imebaki katika tumbo lako, and that is why it is also very important kutembelea hospitali uweze kuangalia. So that is the most important thing. Jaribu kuhakikisha kuwa you don't have a fever immediately baada ya kutoa ujauzito, because that's let's say a day or two or even 3 days later on, because that might indicate something serious. Now, in addition to that, unaweza kuwa na dalili zingine kama vile kuhisi kichefuchefu, kutapika, kuanza kuhisi kisunzi na vitu kama vile. Vitu vyote hivyo mara nyingi huendana na kitu ambacho tunaita septicemia au bacteremia ama viremia as well. So it is very important you visit the hospital ili uweze kusaidika. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like this video, na also there is a button for super like pale. If this video is beneficial for you, you can always feel free to press your button and donate what you feel is right for the channel to grow. Thank you guys for watching. Let's meet in the next video.